Haya, baada ya muda si mrefu nilifika katika eneo fulani katika udaku hapa na pale, nilikuta wapinzani na wapenzi na mashabiki wa Simba. Nilienda kumgumia mpenzi mmoja wa Simba akiwa kwa mganga akifanya majambo ili kuweza kushinda, kwamba kumbe kuna siri kubwa sana ya ushindaji wa Simba juu ya mazoezi na nguvu kubwa, lakini wana nguvu za ziada. Nilimgumia mzee mmoja wa Kimakonde huyu kutoka kusini, alikuwa anahangaika juu ya Simba ishinde. Tena ni mshabiki tu ambaye akiwepo pembeni. Hebu mzee, habari yako baba?
Mimi si jambo, labda wewe mwanangu.
Habari za kazi?
Kazi ni salama.
Hivi unaonaje hali ya Simba? Hivi wanashinda kwa mazoezi au wanashinda ndo kama hivi mzee? Maana naona una shughuli mzito.
Simba wanashinda kimazoezi na walimu safi na vile vile kuna tunaombea Simba bila wana Simba wenyewe wenzetu kuona kama kuna watu wanaombea Simba washinde.
Aha, kwa hiyo hiyo ni katika hali ya kampeni ambaye ya Simba ambaye kuweza kufanya hivyo kwamba kumbe ni washabiki wao, ukiachana hata wao wenyewe tu kwamba jinsi ya kufanya maarifa, lakini kumbe kuna wapinzani vile vile washabiki wanafanya hayo kumbe juu ya hilo ili kwamba iweze kushinda.
Sisi huwa tunashindana sisi kwa sisi. Kwamba tunaombea Simba wa Mtwara, wa Dar es Salaam, sijui wapi.
Aha.
Kuna vitu vingi tunavifanya lakini wao hawajui kama sisi tunafanya nini.
Okay, lakini sasa kwa hali hiyo kwamba hivi kumbe ndio maana kwamba wengi wanazungumzaga kwamba Simba ni timu ya waganga, maana nikiona kwa hali hiyo kwa kweli kazi ipo. Mzee unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Akili Athmani Kuitanda.
Aha. Okay.
Yani ina maana kwamba
Je, sasa hivi mechi gani inayofuata sasa hivi Simba anacheza na nani tena?
Simba anacheza Al Ahly.
Yeah. Sasa Aha. Kwa hiyo unategemea vipi? Unategemea atashinda?
Hapa nimeshinda, nimechukua chungu kwa maana yake, na huku nimeshika hili ni kombe.
Na ili kombe. Kwa hiyo kumbe hilo ni kombe. Da, asante sana mzee wangu. Nasema unawaambia vipi wapinzani wako?
Mimi kwanza nawaambia wapinzani kwamba kile kile tulichotenda jirani sasa hivi ndio tutakavyotenda mtu wa mbali.
Anasema kile walichokantenda jirani kile basi wanamkunguta hata wa mbali. Maana huyu mtani wangu nikisema washabiki kama mnavyoona.
Na Simba wana kawaida kwa kila timu ambayo inacheza, baadhi ya timu huwa wanafukuza makocha wao, na tutazidi kufanya kibarua na tutawafyeka makocha na wale hata wasemaji wao wa vilabu vyao watatoka.
Haya bwana, asante sana.